Utabiri wa hali ya hewa kikanda kwa nchi zilizoko katika pembe ya Afrika ikiwemo Tanzania kwa msimu wa mwezi Oktoba hadi Disemba mwaka huu ambao umetolewa nchini Uganda unaonyesha kwamba maeneo ya kutarajiwa kukumbwa na mvua za chini ya wastani. Ntebashima Edward aliyoko nchini Uganda, yeye ametuangazia utabiri huo na kuandaa taarifa inayosoma kwako na Tamimu Adamu.
Utabiri wa hali ya hewa kwa nchi zilizoko pembe ya Afrika ikiwemo Tanzania huenda ukawa kama shubiri kwa wakulima.
The numbers for each zone include the probabilities of rainfall and mean temperatures in each of the three categories.
Hii ni kutokana na utabiri huo kuonyesha maeneo mengi ya nchi hizo kukumbwa na mvua za chini ya wastani na machache kuwa na mvua za juu ya wastani. Mtaalamu kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania TMA, Helen Msemo anatumia mkutano wa 44 wa hali ya hewa kwa nchi zilizoko pembe ya Afrika GACOF uliofanyika nchini Uganda kufafanua zaidi utabiri huo.
Tumeweza kuangalia joto la bahari katika bahari ya India ilikoje, bahari kuu ya Pacific ilikoje, na viashiria vingine kama upepo.
Je, utabiri huo una athari gani kwa wakulima na wafugaji nchini? Huyu hapa mtaalamu wa masuala ya chakula kutoka Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi nchini Tanzania.
Tunatarajia kwamba itaweza kusumbua katika uzalishaji wa mazao kwa sababu wakulima wetu sisi wengi sana wanategemea kilimo cha kutegemea mvua.
Na hii ndio tahadhari inayotolewa na mtaalamu huyo kwa wakulima na wafugaji nchini kutokana na maeneo mengi kutarajiwa kukumbwa na mvua za chini ya wastani.
Waanze kulima mazao ambayo yanaweza kustahimili ukame, na wale ambao walikuwa na mifugo mingi waweze kuipunguza ile mifugo yao ili iweze kuweka akiba ya chakula.
Baadhi ya nchi za pembe ya Afrika zilizoguswa na utabiri huo wa hali ya hewa kikanda ni pamoja na Tanzania ambayo inatarajiwa kutoa utabiri wake Septemba 5 mwaka huu, Rwanda, Burundi, Kenya, Uganda, Somalia, Djibouti, Ethiopia, Eritrea, Sudani pamoja na Sudani ya Kusini.